MKC Media.
Okay, huwa gani mpenzi mtazamaji wa MKC TV. Bana, mimi ni Francis Jumanne kama mnavyokwenda kujua, na nyuma ya kamera ni Isa. E bane, tupo maeneo fulani amazing ambao kwa nyumbani kwetu tunaita maeneo ya ndoa njema, ambako labda mke wa jamaa ametoka nje katika siku ya leo, ambako tunakuja kwanza kupiga naye mastori moja mbili tatu, harakati ilikuwaje mpaka akafika hatua ya kuchukua jiko. Lakini kwako wewe ambaye labda ni mfuatiliaji wa MKC Media, bana, fanya kama vile una subscribe, like, comment na kushare ili uwe kwanza kabisa kwa update news zetu. Kaka, mambo vipi?
Na unyama sana.
Maisha yanaenda?
Ndio.
Kwanza nikupe hongera sasa.
Asante.
Bana, ni hatua ya kuchukua mke. Kwanza tunatamani tujue kwanza ilikuwaje kwaje wewe na shemeji yetu mpaka ikafika kwenye hatua ya kuja kuoana.
Da, mzee, mazingira sioeleweka mzee. Yaani unajua mtu akishapenda mwenye maisha mwana kazi kama wanaume mzee. Tukipata tunapenda tu. Alafu alhamdulillah mtu Mungu akabless ya mimba ikatokea. Nashukuru Mungu mzee, nikamwata hata siwezi nikatupa kitu changu nje. Nikatia ndani mzee.
Okay, labda tunatamani tujue kwenye mahusiano labda mmechukua muda gani mpaka mkafika hatua ya kuja kuoana.
Mahusiano mzee, kutoka mwezi wa kwanza mwaka huu.
Okay.
Ndio hadi nimechukua mwezi wa saba huu.
Ina maana ni zaidi ya uchumba sasa.
Ndio.
Wanatuambia shule ya uchumba ni miezi 6, nyinyi mmepitiliza bana. Kwanza hongera kwa hatua nzuri uliofanya.
Sio shida, sio hongera mzee.
Okay.
Unajua sisi ni vijana au sio? Sisi ni vijana umalaya sasa.
Okay.
Au sio mzee?
Okay, lakini pia tunatamani tujue kama vile ilipokuwepo mara ya kwanza unamapproach, labda mbinu gani ambazo labda umetumia tumia kabisa.
Mzee, siwezi kudanganya baba.
Okay.
Eh? Tuko na maapproach mwenyewe hapo, mabidi ya masaa 7 mzee.
Okay.
Usiku. Au sio?
Okay.
Saa 7 usiku mzee. Alafu sielewi tena. Mambo kapita fresh unyama, nikapeleka tena, nikarudisha mzigo kwao.
Okay.
Ndio, afu katokea tu.
Okay, la labda mara ya kwanza kabisa kubalia kabisa kuingia naye kwenye mahusiano, ulipokeaje hilo swala wewe?
Ah, mzee, unajua mimi sinaga mambo mengi sana. Unaona eh? Tukisema tena ni kwa chumba ni wengi sana kuliko mzee.
Okay.
Unaona eh? Sasa mimi mwanamke kuniambia tena ananipenda ni jambo la kawaida sana. Unaona? Ila ndoto kama imeangukia hapo, bahati haichezi mzee. Ikianguka naanguka tu, au sio?
Okay, kwenye mila zetu kuna ndoa za aina mbili, kuna ndoa ya mume na wanawake wengi na ndoa ya mume na mke mmoja. Kwako wewe itakuwa ni ndoa ya aina gani labda?
Kama mimi tayari ndoa moja na nimeshachukua, nimeshachakua kitu kimeingia ndani pale fresh unyama mzee. Yaani hapa sina pingamizi tena.
Okay.
Ndio.
Tukienda kwa dini ya Kiislamu tunaambia kwamba mke mmoja ni suna. Vipi, kuna nyongeza ya bi mdogo kwa siku zijazo au vipi?
Inategemeana mzee, unajua sisi bado sasa.
Bado sana.
Ndio.
Okay. Okay, na labda mke wako ndo Mrs. nani sasa?
Ah, mimi mke wangu anaitwa Mwaju mzee.
Okay.
Yeah.
Okay. Okay, kwanza big up sana kwa watu ambao umekwenda kufanya, lakini pia tumeanza interview, watazamaji wanatamani tujue aliyechukua jiko ni nani bana, anaitwa nani bana? Ameongea maneno mazuri, maneno matamu bana, labda ungetamani ungechukua fursa hii kama vile kujitambulisha kwa chache.
Hapo kwenye jiko mzee, hapo nifafanulie vizuri kwanza. Mimi nani amechukua jiko kiaje mama huko ama mambo ile kazi mzee, niambie kwa vizuri.
Kwako wewe ambaye labda
Mimi vitu vyangu mzee, hela zipo sana. Unajua? Hiyo unaona ibole unaona hapo umeenjoy.
Okay.
Umekuja uko kamili. Gharama natoka mfukoni mwangu mzee. Yaani nimechukua kitu najijua.
Okay.
Au sio?
Okay bana, kwanza ilikuwepo ni aje kwanza kukusanisha mkutano mwingi sana wa watu ambao labda wamekuja wanashangilia, wanakula na kuenjoy bana. Tunatamani tujue ambao labda wamekaa mkono wako wa kuume kukava kwenye sherehe ni yupi?
Asante sana kwa jibu kwa maswali kama na hilo, au sio?
Okay.
Nimeshukuru, big up sana kwa marafiki zangu na watu walioko nani kusherehekea pale wakakaribia wote, au sio?
Okay.
Ya, maana nimechukua kitu na nategemea. Maana unajua wazazi tena hao, sivyo?
Okay.
Ukichukua kitu mzee, lazima huko unaona ukue kitu mfukoni, au sio?
Okay. Yes.
Kwa hiyo mambo yote ya vibe, pombe, mchiliko, nini, chakula zimetoka. Yaani sijachukua kwa sababu nikuchukua nitegemee mzazi mzee. Nimejipanga sasa.
Okay.
Yeah.
Okay bana, labda ushauri mmoja kwa ajili ya vijana ambao labda wataki kuchukua jiko.
Hapo shauri mzee, sio kama mimi nachukua jiko ndio maana nje tena sifa. Ni ile tu kwa sababu nimechukua kitu ya saidie mama mkwe pale, unyama sana, si unajua tena.
Okay.
Yes, sisi vijana tumalizi tamani nyingi sana. Ndio kwa au sio?
Okay bana, big up sana kwako ambaye labda ni mfuatiliaji wa MKC Media bana. Haya ni machache kabisa story ambayo tumekwenda kupiga na Blaza bana. Nikutakia kila laheri, nawe pia chukua hatua ya kuchukua ndoa.
MKC Media.